Kwenye nyumba na aliniambia kwamba mkeo akiondoka atakuja niweka mimi nikakae nitulie nafsi yangu na watoto. Mkeo akishaondoka hayupo, lakini pia vile vile naingia usiku, yani kama naenda kwa mwanamume wangu kulala, naingia usiku saa 4 za usiku, naingia natoka saa 10:30 au 11 alfajiri. Watu wasinione napoingia wala watu wasinione napotoka. Wanangu wanadhalilika, chakula hawana, ipelekwe sehemu pesa 3,000 uende wakakae kitako wakale. Yani kama anagaiwa chakula kwa mtu wakati mama yao nipo hai.
Wanasheria wa Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA wamewashauri wananchi kuacha tabia ya kuozeshana ndoa za siri zinazosababisha ongezeko la udhalilishaji wa kijinsia. Ameyasema hayo mwanasheria kutoka ZAFELA ndugu Salma Omar mara baada ya kuguswa na madai yaliyoletwa na mteja mapema leo hii katika ofisi za ZAFELA huko Mpendae mjini Unguja.
Kwa upande wetu wanasheria wa ZAFELA tunasikitishwa sana na udhalilishaji kwa wanawake. Kwa upande wa ndoa matatizo ni mengi mengi sana, lakini ambalo sasa hivi limeibuka sana ni ndoa za siri. Kwa nini tunaolewa ndoa za siri? Kwa nini wanawake, wakina mama, watoto ambao mnawaozesha kwenye ndoa za siri? Hazina faida yoyote ndoa za siri, bali ni matatizo na manyanyaso, kwa sababu unakuwa huna haki kama watu wengine, huna haki kama mke ndani ya ndoa, unafanya kama unaiba kitu ambacho sio vizuri. Kwa hiyo serikali yetu pamoja na wanaharakati wote wanapinga udhalilishaji. Kwa hiyo tunachoomba watu muamke. Mkishaamka nyinyi ndio watu wenyewe ambao mnaweza mkatoa udhalilishaji. Udhalilishaji huu ni kukataa na kupinga ndoa za siri. Unachotakiwa ni kusema watu wote mjue ndoa zenu mnazozifanya ambazo ziwe dhahiri. Baba wako akujue, mama mkwe akujue, mawifi wakujue, ndipo utakapoishi kwenye ndoa yako kwa raha zaidi.
Wakati huo huo, mwanasheria Salma Omar amewaomba wananchi kushirikiana na wanasheria pamoja na serikali kiujumla katika kutokomeza janga la udhalilishaji.
Kwa upande wangu naomba ushirikiano kati ya wanasheria, wanawake, wananchi na serikali ili kuondosha udhalilishaji katika nchi yetu ya Tanzania pamoja na Zanzibar kwa ujumla.
Naye msimamizi msaidizi wa huduma za sheria ndugu Leila Hamis amezitaja baadhi ya changamoto zinazosababishwa na ndoa za siri na hapa anaeleza.
Kuna changamoto nyingi unapoolewa kisiri mwanamke. Mwanamke unatakiwa ukiolewa kisiri, familia usikujue. Watoto wanapata tabu, we mwenyewe utakuwa hujisikii vizuri. Unakubali tu, wanawake wengi wanakubali, au mtu utamwambia mie nioe nitajishughulikia mwenyewe pale tu mwanzo, kisa kwa sababu gani unataka, lakini mwisho itakukwaza. Kwa wanawake tujue thamani yetu, tujue sisi ni nani. Na mwanamke ukijitunza, ukijituliza, utaolewa tu. Si lazima uolewe kwa siri au sijui mwambie mwanamume mimi nitajihudumia mwenyewe, na hicho kitu ambacho muongo wa roho ya mwanamke huwezi.
Mbali ya kuwa ndoa za siri zinakubalika kisheria ya dini ya Kiislamu, na kwa upande wa visiwa vya Zanzibar vina waumini wengi wa dini hiyo wanaounga mkono sheria hii ambayo kwa sasa inaleta changamoto nyingi ikiwemo udhalilishaji kwa mwanamke aliyeolewa. Samira Mbaruk wa ZAFELA TV.